Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mtazamaji na mfuatiliaji wa matangazo yetu kupitia chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe, na leo nimekuletea tena mazungumzo mimi na Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Baba Askofu Daktari Benson Kalikawe Bagonza, ambapo kwa leo tunakwenda kuzungumzia kanisa, lakini ikiwa ni kuelekea miaka 60 ya kuanzishwa kwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri hapa nchini Tanzania. Ninatamani tupate historia kwanza kabla hata tujaenda mbele zaidi. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tafadhali, wakati tukielekea miaka 60 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ninafahamu kwamba kila tunachokiona lazima kitakuwa kilianzishwa. Sasa tunatamani angalau tupate historia ya kanisa hili hapa nchini kutoka kwako. Karibu.
Asante sana. Ni kweli Uluteri hapa Tanzania kabla ya kuja kwake kuna njia mbalimbali za wanahistoria wanapenda kuelezea historia. Kwangu historia ni kama movie. Ni kama movie kuliko kuwa kama namba na mtiririko wa matukio yaliyokwenda mstari mmoja.
Ndio.
Sasa kulielewa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, tunaanza na wapelelezi wa kwanza.
Ndio.
Wapelelezi wa kwanza wengi wao baada tu ya ule mkutano maarufu sana uliofanyika Berlin, Berlin Conference, wa kuligawa bara la Afrika.
Yes. La Afrika, ndio.
Kwa hiyo wapelelezi walifika. Tunawakumbuka kama akina David Livingstone, akina Speke, akina Burton, akina Stanley.
Ndio. Yes.
Hawa walifika kupeleleza kuliandaa bara letu kwa ajili ya ukoloni.
La Afrika.
Na kwa ajili hiyo misioni ya kanisa la Kiluteri hapa Afrika haiwezi kutenganishwa na ukoloni.
Ndio.
Kwa bahati mbaya kwamba baada ya taarifa za wapelelezi ndipo tunaona mapacha wawili wanaingia katika bara letu, ikiwemo eneo letu la Tanganyika. Mapacha hao wawili ni ukoloni na wamisionari.
Ndio.
Kwa upande wa kulia una wakoloni wa Kijerumani, tunakuwa chini ya ukoloni wa Kijerumani, na upande wa kushoto una wamisionari waliokuja kuleta Injili.
Ndio. Wamisionari, ndio.
Kwa hiyo ndipo tunaona wapelelezi wamekwenda, wamisionari wamekuja pamoja na wakoloni.
Ndio.
Sasa kwa upande wa Waluteri ndio tunakumbuka maeneo ya kwanza kufikiwa na hao wamisionari wa Kijerumani. Dar es Salaam kama lango kuu, milima ya Usambara, Moshi, Bukoba, kule kusini Ubena.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wamisionari wa kwanza wanaingia na vyama vyao vya kimisioni vinavyokumbukwa enzi hizo.
Ndio.
Una Bethel Mission iliyokuja kwetu huku, kuna Leipzig Mission iliyokwenda kati na kaskazini, una Berlin Mission, kuna Berlin 1, Berlin 2 na Berlin 3 iliyokwenda kusini maeneo mbalimbali, kuna CMS iliyokwenda kaskazini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vyama hivi vinatuma wamisionari wote wa Luteri, vyote vya Kiluteri vinatuma wamisionari katika maeneo mbalimbali kuanzisha kazi ya kanisa.
Ndio. Ya kanisa.
Lakini kwa upande wetu, kwa mfano huku Buhaya, sambamba na wamisionari pia kulikuwa na jitihada za wenyeji wenyewe kutokana na ukaribu wetu na nchi ya Uganda.
Ndio.
Na Uganda ilikuwa imepata wamisionari mapema zaidi.
Ndio.
Wako watu waliotoka eneo hili kwenda kufanya kazi Uganda, na waliporudi wakaja tayari wamepata uamsho wa Injili. Wakaanzisha kanisa, likapigwa marufuku. Wakawa wanasali katika pango wakiwa wamejificha. Hatuwezi kukataa mchango wa hawa katika kuleta Uluteri hapa kwetu eneo hili la Buhaya.
Uluteri.
Kwa hiyo una initiatives, jitihada za wazungu wa misionari, lakini pia unazo jitihada Za wenyeji waliopokea mwanga wa injili mapema na kujitoa kuanza kueneza kazi injili na kazi ya kanisa.
Mm. Injili.
Sasa katika kazi hiyo ya vyama vya misioni vya Kijerumani ndipo unapata mission station, vituo vya misioni maarufu sana hapa nchini.
Ndio. Mm.
Ukienda katika maeneo yote ya Kiluteri utavikuta maeneo, vituo kama Pipagika, Mano, Ikombe, Pomerini, Magoye, Burongwa, Tandara, Kashura,
Mm. Mm. Mm.
Ashira, Shigatini, Gonja, Vude, Usangi, Dongobesh, Mlalo, Vuga.
Mm. Mm.
Sasa hivyo vituo vyote vilikuwa ni vya Wajerumani katika maeneo mbalimbali ya hapa nchini kwetu.
Mm. Ya hapa nchini kwetu.
Na kwa hiyo kabla tunapokwenda na vituo hivyo vilivyoanzishwa mpaka vita ya kwanza ya dunia,
Ndio. Ndio.
Wajerumani, misioni za Kijerumani zilikuwa zimetapakaa nchini kote, zimejenga makanisa na vituo mbalimbali kama nilivyovitaja. Lakini baada ya vita ya kwanza ya dunia, Wajerumani wamepigwa, wamefukuzwa, vituo hivyo vikabaki bila kuendelezwa.
Mm. Kuendelezwa. Ndio.
Na ndio maana baada ya hapo
Mm.
shirika la misioni ya kimataifa la Uingereza, London, likapitisha katika mkutano likapitisha patano lililosema kuanzia sasa maeneo yote yaliyokuwa yakimilikiwa na Wajerumani yasiruhusiwe kukaa na Wajerumani peke yao.
Mm. Ndio.
Ili ilionekana baada ya kuonekana kwamba kuna makanisa yaliyoachwa yatima kutokana na vita, orphaned churches in Africa.
Ndio.
Kwa hiyo ikaonekana hii ni tatizo, Wajerumani ni wakorofi, ni wachokozi, watakuja kuanzisha vita nyingine.
Mm.
Kwa hiyo mission stations zao zisiachwe peke yake, washirikiane na mashirika mengine kusudi vita ikitokea Wajerumani wakaondoka, basi wenyeji pamoja na mashirika mengine yaweze kutunza kazi ya kanisa.
Na wenyeji.
Ndipo tunapoona wakati ule sasa wa Sweden, wa Danish, wa Finland, wa Marekani kutoka Augustana wanaruhusiwa kwa mara ya kwanza kuingia Tanganyika ili kuchukua ama kazi iliyoachwa na Wajerumani au kushirikiana na Wajerumani waliorudi baada ya vita ili kuhakikisha kwamba ikitokea vita nyingine kazi ya kanisa isiachwe bila watu wa kuweza kuihudumu, kuweza kuiendesha.
Mm. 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 Kuiendesha.
Kwa hiyo sasa, kwa kifupi niseme mtawanyiko huo wa Wajerumani maeneo mbalimbali na kuanzishwa kwa makanisa.
Mm.
Kwa hiyo yakaanzishwa makanisa yaliyokuwa na sura ya kikabila la eneo lile.
Mm. Mm.
Huku ndio maana likaitwa Church of Buhaya.
Yes.
Lilikuwepo kanisa la pale katikati lililokuwa ni kanisa la Wanyaturu na Wanyiramba.
Mm.
Ukienda kaskazini lilikuwa kanisa ambalo lilikuwa na sura ya Kichaga, Kipare, Kimeru, Kimasai.
Mm.
Ukienda kule kwenye milima ya Usambara iliitwa kanisa la Usambara Digo, la Wasambaa na Wadigo.
Ndio.
Ukienda kule kusini Njombe utakuta kanisa la Wabena, Wasangu, Wahehe, Wakinga.
Mm.
Hilo likawa ni kanisa liko kule. Ukienda kaskazini kidogo tena mashariki magharibi kidogo unakuta kanisa la Wairaki, Wamburu. Kwa hiyo tukajikuta tuna makanisa 7 yaliyotapakaa Tanzania nzima, na yote ni ya Waruteri, lakini yenye sura kwanza ya kikabila, pili sura ya wazungu walio yaleta katika eneo lile.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Yaanzisha. Mm. Ndio.
Bethel Mission hawafanani na Leipzig Mission mpaka leo.
Mm.
Bethel Mission hawafanani na Berlin Mission mpaka leo.
Ndio.
Norwegian Mission hawafanani na Danish Mission mpaka leo. Kwa hiyo makanisa yale yakawa na sura kwanza ya kikabila, pili yanafanana wale walio yaleta, hata misisitizo.
Mm.
Kwa tukajikuta tuna rangi 7 za Waluteri katika taifa letu.
Katika taifa. Kabla hatujaendelea, nimeona mpaka leo kuna vijana ambao wanatoka hapa nchini Tanzania kuelekea Ujerumani, na miongoni mwa mashirika yanayowapeleka ipo Leipzig Mission.
Ndio
Sasa ni kutaka kusema kwamba ile mbegu aliyoipanda bado inaendelezwa mpaka sasa?
bado mbegu ile inaendelezwa.
Okay.
Wako vijana wa kujitolea wa Kitanzania wanapelekwa na Leipzig Mission.
Ndio.
Wako vijana wa Kitanzania wanapelekwa na Bavaria Mission.
Mm. Yes.
Wako vijana wa Kitanzania wanapelekwa na UEM ambayo ilikuwa ni Bethel Mission. Kwa hiyo ile rangi zao za Kijerumani, utambulisho wao mpaka leo, miaka 60 baada ya uhuru, miaka 60 baada ya kuungana, bado upo.
Oh, okay. Bado.
Bado upo.
Oh, sawa.
Yeah. Mwaka 61 taifa letu likapata uhuru.
Mm.
Mkoloni hatakiwi tena. Na baadhi ya wamisionari walikuwa wakiongoza kanisa hili.
Naondoka.
Baadhi ya makanisa haya saba yalikuwa bado yanaongozwa na wazungu.
Mm.
Sasa nchi imepata uhuru, wenyeji wanaona rangi ya mzungu ni kama ukoloni. Kwa hiyo hata ndani ya kanisa ilikuwa shida sana kuwa na kiongozi mzungu ambaye anaonekana ni mkoloni, huku kisiasa tumepata uhuru, wazungu wameondoka, alafu ndani ya kanisa bado una wazungu wanatawala.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mazungumzo yakaanza wakati ule.
Ndio.
Baadhi ya wazungu wakasema si sawa sisi kuendelea kuongoza kanisa hapa.
Mm. Mm.
Na baadhi ya Waafrika kwa sababu ya ile euphoria, furaha ya kupata uhuru, wakaanza kuzungumza juu ya umuhimu wa kuwa na kanisa moja, fungamano moja la makanisa ya Kiluteri Tanganyika.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka mwaka wa 63
Mm. Mm.
fungamano la makanisa ya Kiluteri Tanganyika wakakubaliana waungane, badala ya kuitwa fungamano liwe kama shirikisho, yani iwe ni makanisa yale saba yenye lengo la kushirikiana katika mambo ya pamoja, common work, ili waweze kushirikiana kuliko kila mmoja anafanya kitu chake tena kinachofanana na cha mwenzake.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Chake. Cha mwenzake. Yes.
Kwa hiyo mwaka 63 makanisa saba yakasaini Memorandum of Understanding, hati ya makubaliano ya kuungana na kufanya kazi pamoja katika maeneo kadha na kuacha mengine yashughulikiwe na kanisa lenyewe husika.
Ndio. Mm. Ndio.
Jambo la pili, makanisa saba yale yakaungana na kukubaliana kwa badala ya kuitwa makanisa sasa yaitwe diocese, ili kanisa liwe ni lile shirikisho.
Mm. Mm.
Kwa shirikisho liitwe kanisa, haya yaache kuitwa makanisa, badala yake yaitwe madayosisi saba.
Okay. Mm. Diocese.
Kwa hiyo dayosisi saba ziungane na kuunda shirikisho, lakini bila kupoteza utambulisho wao na nguvu yao ya kufanya kazi ya Injili.
Mm. Shirikisho. Mm. Ndio.
Mwaka 63 wakaweka sahihi, na ndio kuzaliwa kwa kanisa la sasa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania.
Ambalo ndo linakwenda sasa kwenye miaka 60.
Miaka 60. Na wakati ule wakakubaliana kimsingi mambo matatu ya msingi ya kushirikiana.
Ndio. Ndio.
Jambo la kwanza, kuwa na sauti moja mbele ya serikali.
Mm.
Kumbuka tuna serikali mpya ngeni chini ya baba wa taifa yenye makovu ya ukoloni.
Mm. Ndio. Ndio. Yeah.
Baadhi ya makovu ya ukoloni yana chuki ndani yake dhidi ya kazi ya kanisa na jinsi misioni ilivyoshirikiana na wakoloni katika kukandamiza watu wetu na taifa letu.
Mm. Mm. Watu.
Kwa hiyo hawa wa mababa saba wakakubaliana kuanzia sasa tuwe na sauti moja mbele ya serikali, tuwe na sauti moja mbele ya Kaisari.
Mm. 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 Ndio.
Huyu Kaisari huyu mpya, pamoja na kwamba ni mwenzetu baba wa taifa na serikali yake, lakini Kaisari huyu tutafute namna nzuri ya kufanya kazi naye, tuwe na sauti moja.
Ndio.
Kwa hiyo mojawapo ya mambo waliyokubaliana katika katiba ya wakati ule ni kuwa na sauti moja mbele ya serikali.
Moja. Mm. Moja. Ndio.
Jambo la pili ni kushirikiana katika utoaji wa elimu ya teolojia na liturujia, kwamba tuwe na liturujia moja inayounganisha makanisa yetu, dayosisi zetu.
Mm. Mm.
Ukitoka kaskazini ukaenda kusini, ukaenda kusali, ukute ni kitu kile kile.
Mm. Kile kile.
Pia tuwe na shule moja ya kuelimisha wachungaji wetu ili wafundishwe misisitizo na utambulisho wetu wa Kiluteri.
Mm.
Kwa hiyo ndiyo hii ilikuwepo shule ya Rwandai, baadaye ikawa ndio Makumira, na ikawa ndio shule inayosomesha wachungaji wa Kiluteri nchi nzima.
Ndio. Nzima.
Naweza kusema juu ya hili japo watu wengi hawakumbuki, wakati ule ikitokea dayosisi ikasomesha wachungaji nje ya Makumira, wale wachungaji walikuwa hawawezi kutambulika katika kanisa zima la Kiluteri.
Mm. Mm. Ndio.
Waliruhusiwa kufanya kazi tu katika dayosisi zao ambazo zimewasomesha huko zilikowasomesha. Yaani unasomeshwa na dayosisi yako nje ya Makumira, huwezi kurudi siku moja dayosisi yako ikakutuma kufanya kazi kwenye dayosisi nyingine, kwa sababu cheti chako na barua yako inakuruhusu kufanya kazi katika dayosisi yako peke yake.
Eh. Mm. Ndio.
Ukitaka kufanya mahali popote Tanzania, usome upite Makumira.
Upite Makumira. Ndio.
Na baadaye kukawa na facility moja kwamba ukisoma sehemu nyingine, ukirudi ulete vyeti vyako Makumira ividhibitishe, ndipo uruhusiwe kuweza kufanya kazi mahali pote Tanzania.
Mm. Alo.
Ulikuwa ni msimamo wa wazee wakati ule. Ulikuwa ni msimamo wa wazee na eneo la tatu ilikuwa ni elimu ya Kikristo, kuandaa kizazi kipya, shule za awali Sunday school, shule za msingi, shule za sekondari mpaka vyuo.
Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa na muhtasari mmoja ambao baadaye tulianza kushirikiana pia na makanisa mengine chini ya CCT, Jumuiya ya Kristo Tanzania, tukiwa na lengo la kuandaa kizazi kipya kitakachokuja kuendeleza kazi ya kanisa baadaye.
Mm.
Kwa hiyo maeneo haya dayosisi ilikuwa iruhusiwi kuwa na muhtasari wake, tulikuwa tunashirikiana pamoja.
Ndio.
Pia fungamano hili likawa na miradi. Wengine wanafikiri ni mambo ya kaza, lakini ilikuwa ni miradi ya pamoja.
Mm.
Mradi wa kwanza ulikuwa ni wa Radio Sauti ya Injili.
Ndio.
Wakati ule Radio Sauti ya Injili ilikuwa imehamishwa kutoka Addis Ababa Ethiopia na kuletwa Moshi baada ya vita na mapinduzi yaliyotokea kule Ethiopia. Basi ikaletwa, ukawa ni radio ya pamoja ya fungamano ya shirikisho la makanisa ya Kiluteri Tanzania.
Mm. Tanzania. Mm.
Mradi wa pili ulikuwa ni mradi wa Junior Seminary Morogoro, kuanzisha seminari ya kuandaa watumishi katika ngazi ya sekondari, na imefanya kazi kubwa.
Ndio.
Usione sasa imekuwa na changamoto, lakini maaskofu wengi tulionao, watumishi wengi waadilifu katika serikali waliopita katika seminari hii wamefanya kazi kubwa sana ya kusisitiza uadilifu, kwa sababu walilelewa vizuri katika seminari yetu ya Morogoro.
Ya Morogoro.
Ulikuwa ni mradi wa pamoja wa shirikisho. Mradi mwingine ulikuwa ni wa kuwahudumia makundi maalum, hasa walemavu wasiojiweza.
Mm. Mm.
Shule za wasiojiweza zikaanzishwa na kanisa letu kwa ajili ya kuhudumia makundi haya. Sasa baada ya hapo mengine ya kazi za kufanya pamoja yameendelea kuongezeka, lakini nilitaka tu nielezee historia juu ya jambo hili.
Mm.
Sasa baadaye kanisa sasa limechukua zile rangi saba likaunda shirikisho lenye rangi saba.
Mm.
Mimi ndivyo ninavyoziita hizi rangi saba: rangi ya Wanorwe, rangi ya Wafinlandi, rangi ya Wadenishi, rangi ya Waswidi, rangi ya Wamarekani, rangi za Wajerumani.
Ndio. Ya Wajerumani.
Za Wajerumani zilikuwa nyingi, wala sio moja. Sio moja. Hii zikaunda hili kanisa lenye rangi.
Mpaka leo. Ndio.
Kwangu mimi naona hiki ni kiumbe chenye rangi nyingi nzuri, yani so beautiful, kinapendeza kuliko kuwa na kiumbe limechorwa lina rangi moja.
Mm. Mm. Kinapendeza. Yes. Moja.
Si unaona hata ya maua, hii nyeupe, hii purple, hii blue, hii kama njano hivi.
Yes. Yeah. Mm.
Ndio maana inafanya ua linafanya nini? Hebu chukulia lingekuwa ni ua lote jeupe,
Linapendeza kulitazama. Lisingekuwa napendeza.
lisingekuwa linapendeza. Kwa hiyo likaundwa kanisa linaloleta pamoja rangi hizi saba, na limefanya kazi kubwa sana.
Yeah. Ndio. Mm. Yeah.
Kanisa hili limefanya kazi kubwa sana ya misioni, limefanya kazi kubwa sana ya diakonia, limefanya kazi kubwa sana ya utetezi, limefanya kazi kubwa sana ya tiba, limefanya kazi kubwa sana ya elimu, limefanya kazi kubwa sana ya maendeleo.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Elimu. Mm.
Limefanya kazi kubwa sana ya kuhudumia makundi mbalimbali katika taifa letu: wafugaji, wakulima, vijana, wanawake, walemavu, wakimbizi.
Mm. Wakulima. Ndio.
Limefanya kazi kubwa sana katika miaka hii ya 60.
Mm. Mm.
Na kwa hiyo mimi tunaposherehekea miaka 60 ya kanisa letu, yako mafanikio ambayo ningependa ndugu zangu wa Luteri wote, tuna kitovu chetu ni pale Wittenberg Ujerumani.
Mm. Mm.
Wakati wa matengenezo ya huyu baba yetu mchungaji Daktari Martin Luther, wote tumeathirika pale, ndio asili yetu Wittenberg.
Ndio. Yeah.
Kazi yake ilipofika katika taifa letu Tanganyika na baadaye Tanzania, yako mafanikio ambayo nafikiri tuna haki ya kusimama juu ya meza, juu ya mnara na kuyashangilia.
Mm. Mm. Ndio.
La kwanza, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kimekuwa ni kitovu cha kazi ya misioni katika Tanzania na nchi nyingine ya Tanzania.
Nje ya Tanzania.
Kwa mfano, kupitia KKKT, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri limeanzishwa na kuenea Kenya,
Ndio. Ndio.
Kongo, Msumbiji, Zambia, Malawi, Botswana, Rwanda, Burundi,
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Uganda, Nigeria, Gambia.
Ndio. Mm.
Nchi hizi zote zimeanzisha makanisa ya Kilutheri kwa ushirikiano, kwa msaada, kwa usimamizi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Tanzania.
Fanikio la pili ambalo tuna haki ya kujivunia, KKKT na chuo chake cha Makumira ndicho kitovu cha teolojia ya Kilutheri na matengenezo katika Afrika nzima.
Ndio. Ndio. Okay.
It's a theological hub. Naposema hub, tunafahamu gurudumu, eh?
Mm. Yes.
Sasa kile kinachofanya gurudumu liweze kuzunguka.
Kuzunguka.
Kwa hiyo kitovu cha teolojia ya matengenezo ya kanisa katika Afrika kiko Makumira.
Mm.
Kwa hiyo chuo chetu cha Makumira ndio chuo kikubwa cha kiteolojia
Mm. Mm.
kwa bara zima la Afrika kwa makanisa ya Kilutheri.
Okay.
Hazina yote imekaa pale. Fanikio la tatu ningeweza kusema Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ndilo kanisa kubwa, kama sio la pili basi la kwanza kwa ukubwa barani Afrika, likifuatana kwa karibu ama na kanisa la Kilutheri Ethiopia au na kanisa la Kilutheri Madagascar.
Mm. Ndio. Afrika.
Siwezi kuwa na uhakika juu ya hayo, lakini kwa hakika litakuwa la pili kama sio la kwanza.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ukubwa huu umetufanya sisi Tanzania
Mm.
kutoa mchango mkubwa katika fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani, Lutheran World Federation, ambao makao yake makuu yako Geneva.
Uswisi.
Kuna watu wa Tanzania waliotumika katika fungamano lile kwa uadilifu, kwa umahiri na kwa kutuletea sifa sisi kama Waluteri wa Tanzania.
Mm. Ndio.
Ukikumbuka Baba Askofu Josia Kibira ambaye alikuwa ni rais wa kwanza mweusi kuwa rais wa fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani kutoka hapa kwetu Tanzania.
Ndio. Mm. Ndio.
Tukiwakumbuka watu kama hayati Anza Amen Lema ambaye amefanya kazi kubwa sana katika fungamano lile.
Ndio.
Mababa askofu kama Profesa Hansi Mwakabana amefanya kazi Geneva kwenye fungamano, amefanya kazi nzuri ya uchapaji, utafiti juu ya dini mbalimbali, amefanya kazi kubwa sana, ametuletea sifa.
Ndio. Mm. Ndio.
Watu kama Dr. Rogate Mshana amefanya kazi katika fungamano letu. Mama Mbise amefanya kazi kama mjumbe wa vikao vya juu kabisa vya maamuzi ya fungamano la kanisa letu. Mchungaji Elieshi Mungure ambaye hivi karibuni nafikiri atakuwa, ama kama sio sasa atakuwa amemaliza muda wake akiwa mkuu wa dawati la Afrika katika fungamano zima la makanisa ya Kilutheri duniani.
Ndio. Mm.
Wako watu kama akina Mbilinyi, akina Makundi, Mzee Kwayu, hawa wote wametumika kwa sababu ya sifa ya kanisa letu na ukubwa wake na kazi zake. Wametambuliwa, wakachukuliwa, wakafanya kazi katika fungamano la makanisa ya Kiluteri duniani. Lakini pia viongozi wetu waliotangulia kama wakuu wa kanisa hili, ukianza na Baba Askofu Korowa, ukaja Mshemba, ukaja Malasusa, ukaja huyu aliyepo anayemaliza muda wake Askofu Shoo, wote wamefanya kazi wakiwa kama
Mm.
makamu wa rais wa fungamano la makanisa ya Kiluteri duniani.
Mm.
Why? Kwa sababu ya ukubwa wa kanisa letu. Huwezi kukaa Geneva katika fungamano la makanisa ya Kiluteri duniani ukaipuuza KKKT.
Okay.
Mkuu wake anabeba dhamana kubwa ya kuliwakilisha kanisa letu katika fungamano kama makamu mmoja wapo. Kwa hiyo na huwa ina pamoja na kwamba inafanyika kidemokrasia, lakini inakuwa vigumu kuliacha kanisa kubwa hili katika vyombo vya maamuzi, ni sharti awepo.
Ndio.
Jambo la nne ambalo tunaweza tukajivunia tunapoadhimisha miaka 60, kanisa letu limekuwa ni kanisa kama lenye sauti ya kinabii katika taifa hili.
Ndio. Mm.
Tumefanya kazi kubwa sana wakati wa mzigo wa madeni.
Ndio.
Wakati wa mzigo wa madeni, baba wa taifa akiongoza kile kitu kilichokuwa kinaitwa South South Commission. Ilikuwa kampeni maalum ya kuzitaka nchi tajiri kusamehe madeni. Kanisa letu lilikuwa mstari wa mbele mpaka likamwalika rais wa Benki ya Dunia wakati ule, likamleta Arusha. Kukawa na kongamano kubwa ambalo baba wa taifa alishiriki na kanisa letu liliongoza jitihada hizi zilizoitwa Jubilee 2000 kwa ajili ya kuyataka mataifa tajiri yasamehe madeni ili kuziwezesha nchi maskini kuweza kuondoka katika lindi la umaskini. Na hii ilifanikiwa sana.
Maskini.
Huo ni unabii.
Ndio.
Takumbuka wakati wa tamko la Bagamoyo ambalo lilikuwa ni tamko la kichungaji lililolenga kurekebisha hali ya mambo hapa nchini.
Mm.
Juzi juzi kanisa letu limetoa tamko la Pasaka ambalo pia lililenga kuiamsha serikali ili iweze kuheshimu haki za binadamu na utawala bora katika taifa letu.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwa haya manne naweza kusema ni manne, ni mawe muhimu mazito manne yanayopamba miaka 60 ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Tanzania. Mtazamaji na mfuatiliaji, tumekuwa tukijifunza kuhusiana na historia ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kuelekea miaka 60 ya kuanzishwa kwake hapa Tanzania. Baba, kama tunavyofahamu, kati ya mafanikio makubwa ambayo kanisa imepata tangu kuwepo na mpaka tunaelekea miaka 60 ni mafanikio makubwa ambayo umeyataja. Lakini katika mafanikio lazima kuwe na changamoto. Sasa nyie mmewezaje kuendana na changamoto ya namna hiyo katika kuongoza kwa huruma?
Ziko changamoto kadhaa, na changamoto moja ambayo nimeiona siku za karibuni inahitaji tuwe na mazungumzo, ni juu ya haja ya kuwa na umoja zaidi ya huu au ushirikiano zaidi ya huu.
Ndio. Mm. Mm.
Wanaozungumza umoja wanatamani tuwe na umoja zaidi ya huu tulionao.
Ndio.
Wanaozungumza ushirikiano wanatamani tuwe na ushirikiano mzuri zaidi ya huu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri iko haja ya sisi viongozi na kanisa na vyombo vya maamuzi kuingia kwa undani zaidi na kuzungumza. Tunapozungumza umoja tunamaanisha nini?
Mm.
Tunapozungumza ushirikiano tunamaanisha nini? Kwa sababu ziko fikra ukizisikiliza zinavyozungumza juu ya umoja, wanachomaanisha sio umoja, wanamaanisha mfanano.
Mm. Ndio.
Mimi na wewe tunaweza tukafanana, tukavaa mavazi yanayofanana, tukasuka nywele zinazofanana, lakini tusiwe na nini?
Ndio. Ndio. Nazifanana na umoja.
Tusiwe na umoja. Kwa hiyo wako watu wakizungumza umoja wanazungumzia mfanano, na wako watu wanaozungumza umoja wakimaanisha kwamba kuua kabisa tofauti za mtizamo na kuwa na mtizamo mmoja.
Mm. Mm. Mmoja. Mm.
Na wako wale wanaozungumza umoja, unaona wanatafuta zaidi Ushirikishwaji na ushirikiano wa karibu katika dayosisi zetu katika kuitenda kazi ile ile. Bwana aliyetuita ni mmoja, lakini vipawa, karama tofauti.
Tofauti.
Kwa nafikiri eneo hilo linahitaji mazungumzo na mjadala wenye uaminifu, wenye upendo, uliojaa ushawishi, uliojaa kutanguliza maslahi na utukufu wa Kristo aliye Bwana wa kanisa hili. Mazungumzo, mjadala unatakiwa. Changamoto ya pili ni kuhusu utambulisho wetu.
Ndio.
Tuliposherehekea miaka 50 tulitoa kijitabu cha umoja na utambulisho wetu. Katika eneo hilo tulilenga kwamba wachungaji wetu, wainjilisti, kwaya zetu, wahubiri wetu, walimu wetu, kazi zote wanazozifanya wasihame kwenye kiini cha utambulisho wetu. Na kiini cha utambulisho wetu, sisi ni wana matengenezo.
Ndio.
Tunamhubiri Kristo anayeokoa kwa neema. Kwa neema, si zaidi.
Ndio. Ndio.
Kristo pekee, neno pekee, neema pekee imuokoe mwanadamu. Kristo hahitaji msaada wa kitu kingine chochote. Kwa mfano eneo la pili ni kwa mfano nyinyi watu wa media, badala ya kuwa na hivi visegmenti vifupi, Karagwe Media, Agape Media, Upendo Media, sijui Mbiu, sijui Furaha, sijui nini na nini, tukiunda media house moja yenye TV media, yenye gazeti, yenye redio, yenye mtandao moja moja inayokwenda nchi nzima, tuna uwezo kwanza, gharama za kuirani zinakuwa ndogo, uwezo wa kuchukua wataalamu wazuri kutoka kila kona ya nchi upo, na tuna uwezo wa kuinfluence jamii kwa namna ya pekee kuliko hivi sasa viko segmented, hapa yuko huyu, hapa yuko huyu, na quality tofauti, unaona yeah.
Ndio. Ndio. Yeah, ndio.
Sasa tungeanza hayo media, afya, elimu, bima,
Ndio.
benki, unaona, hospitality, hoteli, wanaita branding, ukabrandi huduma zako, basi huhitaji katiba moja.
Ndio.
Katiba moja ya nini?
Yeah.
Huhitaji kufanana katiba, lakini huduma zako zikiwa na ubora, weredi, zinakutangaza vizuri zaidi kuliko kutangazwa na kitabu kimoja.
Ndio.
Hayo ndiyo maoni yangu.
Asante sana. Tumekuwa na Baba Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe. Huyu ni Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza ambaye ndiye askofu wa kanisa hili hapa Karagwe. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe, na tulikuwa tukiangalia kwa ujumla kuelekea miaka 60 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri hapa Tanzania. Tumesikia historia, tumekwenda mbali zaidi kama ambavyo umemsikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane shambani mwa Bwana kutenda kazi yake katika masuala mengine na katika habari nyingine. Mimi ni Merabu Birakashekwa kama nilivyokuambia. Asante na kwaheri. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.